Ishara ambayo alitoa ina maana gani, pengine kama unaweza kuitafsiri ya kufunga na kama kuomba radhi?
Ishara ipi? Yeah, ni ungwana. Ni utamaduni tu wa mpira. Mpira mchezo unaounganisha watu, haugombanishi watu. Yaani mpira unatakiwa utufanye sisi tujihisi pamoja, tufurahie maisha. Unafahamu? So Feisal amecheza Yanga muda mrefu sana. Anapowafunga Yanga, na hii ndio mara yake ya kwanza kuwafunga. Kwa sababu alikaa nao vizuri, hakuwa na ugomvi nao, hasa mashabiki. Unajua mashabiki kwenye huu mpira tunaocheza, mashabiki ni namba moja. So mashabiki wanaomba radhi, jamani, najua nimewakwaza, nimewaumiza, lakini ni ndo kazi. Mimi nafanya kazi na kazi yangu nimefanya vizuri, basi.
Kwenye football kuna namna mtu anajilevel. Matokeo ambayo mmeyapata mliyatarajia?
Yes, tulitarajia kushinda. Unaingia kwenye mchezo ukitarajia kufunga? Hapana. Tulitarajia kushinda na tuliweka kila kitu uwanjani ili tushinde. Kwa sababu ushindi hauji for granted. Ushindi lazima upambanie. So tulipambania ushindi na tukaupata. Kwa sababu wanasema fortune favors the brave.
Zaka za kazi.
Bahati au zali humwangukia mwenye uwezo. Sio haipo, yani hata kama una bahati lakini bahati haiji tu hivi hivi. Yani lazima ufanye jitihada, lazima uwe na ujasiri na uwezo fulani. So tumepata, ni jambo jema.
Zaka, hii takriban mechi ya sita na mnapata ushindi mkiwa mmepoteza mara nne zilizopita, lakini mkatoka sare mara moja. Na mara nyingi ilikuwa ikija kuna kauli ilitokaga nyuma wakamiaji, kwa hiyo ikaonekana kama mkija mnataka kufuta ile kauli ya wakamiaji, mnafungwa tena. Mnataka kufuta kauli ya wakamiaji, mnafungwa tena, ilivyoaminika. Safari hii mlipanga nini kambini kuelekea mchezo huu ambayo imeonekana?
Sisi hatukupanga kitu cha tofauti, yani tumejiandaa kama ambavyo tunajiandaa wakati wote. Kitu kikubwa tu sio kambini, ni ndani ya uwanja. Wachezaji wamepunguza makosa. Hizo mechi zote ambazo unasema wametufunga, siku zote hizo wametufunga, sio kwamba hata tactics. Ni makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Labda kipa anafanya kosa, labda beki anapiga pasi fupi, wamenasa wanafunga. Unafahamu, siku zote mechi zote hizo ambazo wametufunga huko nyuma. So wachezaji leo waliongeza concentration, wapunguze makosa, na kilichotokea ndio kimeonekana.
Azam imetetea wanyonge. Kauli hii kupitia mchezo huu unaweza ukaitafsiri vipi au ukaizungumzia vipi?
Imetoka kwa nani?
Mashabiki mitandaoni kwamba Azam imetetea wanyonge leo,
Sasa mashabiki mimi siwezi kusema nao. Yani kile mashabiki wanasema kufurahi. So kama hiyo kauli inawafurahisha na wafurahi zaidi, nataka wafurahi mara 100. Kwa sababu tunaheshimu sana mashabiki. Yani mpira huu hatuchezi kwa sababu sisi tunafanya kazi kwenye mpira. Huu mpira unachezwa kwa sababu ya mashabiki. Kile ambacho kinawapa raha mashabiki na kiwe. So kama hii kauli inawapa raha, basi bomba sana.
kwamba Azam imetetea wanyonge.
Ya, kama wanapata raha kwa hii kauli, na nasema kweli tumetetea wanyonge.
Zaka, unajisikiaje kuwa mbabe wa tano dabi?
5 kwa 5 dadi. Tumedhihirisha nani katika hao ni bora. Kuna unajua hizi timu zilizokutana ndio timu bora msimu huu. Kwa kufunga magoli mengi, kwa kucheza mpira mzuri, kwa kufanya nini. So kilitakiwa kidhihirike leo kwa mbinu za walimu na kwa wachezaji kusimama imara uwanjani. Tumekuwa sisi tunashukuru.
Sasa.
Kabla sijazungumza chochote kile, namuomba sana yule aliyopost ile picha atafute post picha ya leo nzuri, aposti. Nadhani hiyo inatosha. Yaani aliyopost picha ile na labda alitengeneza mwenyewe, labda alitengeneza habari na atengeneze habari nyingine leo ili kuwe na mwendelezo, ili naye awe na kiwango. Unajua mchezaji anaweza akacheza kwa kiwango mechi moja, mechi nyingine anacheza vibaya, mkamsema kwamba wewe kwa nini hukucheza kama siku ile, na yeye sasa aupige mwingi kama vile vile ambavyo alipata picha ile nzuri, aupige mwingi na leo.
Usisahau kuwaambia kwamba Chamazi Sundown tumemaliza kazi leo.
Jamani, mnaweza mkapata kitu kutoka kwa Shindi. Hebu waambie wakusikie. Waambie wakusikie kwanza.
Chamazi Sundown tumemaliza kazi leo, wenye jina lao wanakuja kesho kutwa.
Sundown.
Tuombe uzima. Babu Zaka, endelea.
Wameelewa bila shaka. Hana swali.
Hiyo moja. Ahmed Ally amesema tumefurahi sana. Unajisikiaje kuona upande wa pili wenyewe wamefurahi? Yaani nyinyi mmewafurahisha mpaka watu wa Simba.
Sisi kitu kikubwa ni kufurahi sisi. Yaani kikubwa kwetu sisi ni kufurahi sisi. Kama kuna wengine wanafurahi na sisi, jambo zuri kwao. Lakini sisi kufurahi kwetu sisi ndio muhimu zaidi. Kama kuna watu wengine wanafurahi kwa kupitia sisi, tunafahamu hizo ni baraka, kwa sababu unapofurahisha wengi hata Mwenyezi Mungu anakuongezea. Mwenyezi Mungu huwa anawapa watu kama riziki kama kupitia kwa watu wengine.
Unaweza ukapewa ukapata wewe mali na ukasaidia yatima, ukasaidia nani, ukasaidia nani, Mungu anakuongezea zaidi kwenye hilo ili watu wengi waneemeke na wewe. Kwa hiyo kama ushindi wetu sisi umewafurahisha wengi, basi watuongezee dua, ushindi na siku nyingine waendelee kufurahi ili maisha yawe mazuri. Kufurahi ni kitu kizuri kwenye maisha.
Shukrani sana.
Asante sana.